Mbele na bado kama walisema wana mashahidi 24, maanake bado madiwani karibu mashahidi karibu 10 na maanake hao mashahidi wanaweza waka bring anything before the court, na maanake ikiwa ni hivyo, Maria, tutakaa tutasema tumeshaharibu kesi hapa, tupeleke shahidi.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm.
Si ajabu siku moja wakamrudisha Kingai, wasema alisahau. Kuna siku alisahau, alafu jaji atasema kama Kingai alisahau aje tu aseme, alafu mimi si ndo nitaamua.
Mhm.
Atasema Sugu alifungwa kwa opinion, Maria.
Mhm.
Sugu alifungwa kwa opinion.
Ndiyo.
Hakimu alikuwa anasema kwa maoni yangu, na akawa jaji.
Mm.
Mimi kwenye kesi yangu Arusha mjini, wakati inanipeleka magereza, nanyimwa dhamana, hakimu alisema hivi, hata hivyo baada ya kupitia hoja zote za upande wa state attorney pamoja na wanasheria wa serikali pamoja na upande wa watetezi, ninaona kwamba kesi makosa yake yana dhamana.
Aibu. Mhm.
Hata hivyo basi, ninaomba nitoe masharti ya dhamana kama ifuatavyo.
Mhm.
Kadushi akasimama, objection.
Mhm.
Akamwambia una object nini? Akasema tuna enter appeal.
Mhm.
Appeal ya nini? Akasema okay, basi kama mmeenter appeal, mimi mikono yangu imefungwa.
Mhm.
Sasa swali moja likaja,
Mhm.
huyu hajatoa masharti ya dhamana, anasema hata hivyo nimeona kosa hili linastahili dhamana.
Mhm.
Sasa masharti ya dhamana ni kama ifuatavyo. Objection. Hebu niambie, hakimu anazuiwa, imagine hakimu anazuiwa kutoa masharti ya dhamana.
Mm.
Sababu kama unge object, ulikuwa una appeal masharti ya dhamana High Court, kwa sababu sio pale pale. Maana mimi nimeshatoa dhamana na nimeshatoka mahakamani.
Ndiyo. Uende.
Sasa wewe unaenda High Court unasema huyu Lema huyu ni riski, masharti aliyotoa na hakimu hayastahili.
Ehe. Yeah, flight risk. Mhm.
Akamzuia hakimu, eti hakimu akasema mikono yangu imefungwa, nikapelekwa jela.
Ndiyo.
Ndio ile mahakama ya rufaa ilienda ikatukana ikasema, mnatufanya wote tunaonekana wenda wazimu, mnanaji.
Mm. Ndiyo.
Na wakanipeleka magereza hivyo, wamenipeleka High Court, wanaweka PO.
Mm.
Nikakaa karibu miezi 5 jela. Siku ya mwisho tunakwenda court of appeal, mwendesha mashtaka wa serikali wanakuja wanasema tumeamua kuondoa shtaka hili mahakamani.
Mhm.
Jaji Kipenga akawauliza, hiyo akili mmepata lini?
Mhm.
State attorney, angalieni mna najisi mawakili wote na wanasheria wote nchi nzima tunaonekana wajinga. Wakasema Luvanda haya, akasema haya bana, hiyo akili imepata lini?
Unaona?
Haya bana. Nikarudi magereza tena sasa for another 2 weeks ili faili lirudi High Court.
Eh.
Kwa nakuja kupata dhamana High Court. Jaji Magimbi naye anasema swala hili lilifanyika vibaya na inapaswa mahakama iwe na uwezo na mamlaka yake kuliko ikubali kuchezewa. Sasa nachojaribu kusema ni nini? Matukio ya watu walioko magereza kwa sababu tu ya tekniki ya majaji ama mahakimu kutokuheshimu utaratibu.
Mhm. Mhm.
Mnaongelea Mbowe kwa sababu mnamjua Mbowe. Mtulimuongelea Sitio Magoti kwa sababu Sitio Magoti.
Ndiyo.
Mlimuongelea Lema kwa sababu mnamjua Lema, kwamba Jebra atakuja, Kibatala atakuja, Dickson atakuja.
Mm.
I say Maria, jela kuna kilio.
Mm.
Jela Tanzania kuna vilio. Leo tunaongelea habari ya nini ya Vodacom na ya Airtel kutoa hizo data. I mean, hii kwa sababu mmesikia.
Ndiyo.
Hii ni kwa sababu mmesikia. Mimi nilifikiri huwa ni kawaida ya maisha, yani kwamba wanaenda wana print simu ya mke wangu na ya kwangu. Wamefanya many times.
Mm.
Many times. Yani many times, many times. Unaweza ukaenda polisi anakuinterrogate, anakuambia vitu kabisa. Kwa hiyo hivi vitu vinafanyika kihuni ni kwa sababu judiciary haijawa strong kuprotect humanity katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria na natashawishi kikao hicho kikija, nitashawishi kwamba mwenyekiti, sasa mawakili wao kazi yao ni moja tu, kumtetea mteja wao.
Ndiyo. Mhm.
Kwa mawakili huwezi kuambia jitoe.
Ndiyo.
Wakijitoa maana yake unaambiwa mumsuse mteja wenu. Hawezi kufanya hivyo.
Mimi nitamshawishi labda mwenyekiti, go sacrifice, boycott, protest against these issues, kwa sababu siku ya mwisho hii process inaonekana, inaonekana tu, inaonekana, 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 yani unaona kabisa kuna maelekezo, yani kwamba state attorney ana control judiciary, na Tanzania imefika mahali kwamba state attorney ana control judiciary.
Ndio. Mm. Mm.
Mahakama iko juu ya kila kitu. Zimbabwe pamoja na uchafu wake wote, mahakama bado ilikuwa hata wakati wa Mugabe, Mugabe alishawahi kuzima na internet, High Court ikarudisha internet.
Ndio. Mm.
Zambia pamoja na Lungu kuwa vipi, bado mahakama ilikuwa na stability. Kwa stability ya mahakama ndo uhai, ndo pumzi yetu. Kwa mimi nisisitize kwamba na niombe kwamba amesema mtu mmoja kwamba japokuwa tunafikiria protest against judiciary, sisi wananchi vile vile lazima tuchukue hatua za kimakusudi.
Mm. Ndio. Sasa hiyo Lema unaweza kukaa nayo nipate mchango wa wazungumzaji wa alafu nikurudie hiyo ya sisi wananchi tufanye nini.
Sawa, sawa, sawa. Okay. Okay, Maria.
Haya, asante Sam, asante kwa kusubiri, karibu.
Hello.
Ya, Sam, karibu sana.
Asante. Leo nadhani mara yangu ya pili kuingia kwa mchango wangu. Nashukuru kupata nafasi hii.
Karibu.
Mimi nitaongelea hii tunalindaje haki dhidi ya ubabe wa serikali. Hiyo ni kwa yote, ubabe wa mapolisi, ya vyote vinavyoendelea kunyima watu haki.
Yote yote. Ndio.
Wengine wamesuggest maandamano. Kwangu mimi, kwa Mtanzania ninavyomfahamu, maandamano hiyo msijisumbue.
Mm.
Atapiga kelele hali amejificha, lakini kutoka aonekane Mtanzania sio huyo. Hiyo mimi I'm ruling that out. Hii ya kusema sijui wasomi, nadhani 99% ya wasomi wetu ni wanatafuta kula, wakishashiba basi imekwisha. Ndio hawa akina Profesa Majalala, ndio hawa akina nani, tunajua, au waacheni pembeni. Mimi kuna kundi moja mi naona tunalipita. Hili kundi likishikwa vizuri, it's very effective ninavyolitazama mimi. Hata tukirudi hata kwenye Biblia, ili kundi lifanya vitu. Aliyemwangusha Adamu alikuwa mwanamke, aliyemwangusha Samson alikuwa mwanamke. Na hata huyo mnayemuona hapo nchini anapiga kelele ni bosi mwanaume mmoja na kelele sana. Akirudi nyumbani kwake, mkeo anampiga makofi, ananyamaza huyo mtu. Mkewe akimwambia leo sitaki utoke nje, atatafuta maneno yote, atasema mimi naumwa na hivi leo situsiji. Sijui umenielewa?
Ndio.
So mi naomba mjaribu nguvu ya mwanamke. Tumeona kuna wanawake, na mwanamke akishashindwa, yani akishafika ukutani hawezi kusogea. Mwanamke ni mtu hatari sana. Hilo nawaambia dunia nzima wanajua. Mwanamke ukishamsukuma akafika ukutani hawezi sasa kwenda. Mwanamke ni kama paka, ukimfungia kwenye chumba, paka unamlisha kila siku ananini, lakini ukimfungia kwenye chumba haiwezekani, paka anaweza kukuua. Sijui unanielewa? So mwanamke, jaribuni, hebu tuanze kuharness nguvu ya mwanamke.
Ndio.
Na waona sasa hivi kwa mfano, pamoja na kelele zote hivi, kila siku na wale wanawake wa Chadema kila siku wanafanya hiki, wanafanya kile, wanafanya kile. Wao hawamo kwenye nchi ile, wamo, hawatishwi na hivyo vitu, wamo. Kwa nini wamo tu wanahangaika hivyo hivyo? Wanaachieve nini? Si umeelewa?
Ndio.
So jaribuni nguvu ya mwanamke, mtakuja kulirudia siku moja, mtaniambia.
Sawa.
Ni hayo tu.
Sawa sana. Haya. Shukran sana. Shukran sana Sam, asante sana kwa mchango mzuri. Kupe, karibu. Kupe hiyo mic yako hiyo, hebu jaribu kuiwasha. Gusa hapo kwenye mic. Maana umesubiri, kuna kipindi tulisubiri ukawa na unaingiliana na mzungumzaji mwingine. Hebu jaribu kuwasha mic mara moja. Da. Haya, Kupe.
Basi ngoja sasa, ngoja nikusaidie nikutoe, alafu utarudi tena Kupe. Kamaya, karibu.
Asante. Habari saizi Maria?
Salama, karibu sana.
Asante. Mimi hii Maria Space naita healing space
Sawa.
kwa sababu inatoa nafasi ya kuponywa.
Sawa,
Niseme kwamba hadi sasa hivi imeacha mioyo ya watu wengi, nikiwepo mimi, nimeumia sana, na labda niseme kihistoria, mimi nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nilikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nilipata mafunzo kwa Dar es Salaam. Sijui kama unanisikia vizuri,
ndio tunakusikia. Ehe.
lakini 2004 lilitokea tukio moja mpaka leo nalikumbuka, sitalisahau, na ndipo nilipoamua kufrizi wanachama wangu. Ilikuwa kipindi kile mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, unafanyika uchaguzi wa madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji, nadhani kitu kama hiki.
Ndio.
Sasa nilisafiri nikaenda kijiji kimoja, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi nafikiri wa serikali za mitaa. Nikakuta mtu mmoja amefungwa pingu kwenye bomba
Du,
kwenye baraza. Kwenye baraza hizi huwa zinatengenezwa na mabomba fulani hivi, mabomba ya chuma, metal bar. Sasa la kwanza nilifikiri kwamba labda ni mwizi, lakini nilipouliza wenyeji wakasema hapana, leo ilikuwa ni siku ya kurudisha fomu, na kwa hiyo yule ambaye alikuwa anagombea kupitia Chama cha Mapinduzi alitoa maelekezo kwa mtendaji wa kata afungwe pingu, ili ule muda upite asirudishe fomu. Sijui kama unanisikia.
ndio, ndio.
Sasa kipindi hicho ndio nikaanza kujiuliza, chama changu kimekuwa madarakani tangu mwaka na 61. Hivi kweli tunashindwa kuongea kwa kutoa hoja mpaka tunafunga watu pingu kwenye metal bar barabarani, jua kali? Kwa kweli jambo liliniumiza sana. Ndio kipindi hicho nilichoamua kufrizi wanachama wangu. Bahati mbaya sana, mwaka unaofuata, mwaka 2005 kama sikosei, yakatokea mauaji ya Zanzibar, na niliumia sana, niliumia sana hasa na matamko aliyotoa rais wakati ule. Bahati mbaya sasa hivi amefariki, Mungu amrehemu, lakini hata hivyo namshukuru, kabla ya kifo chake alitubu kupitia kitabu chake. Sasa tunapoongelea hizi haki, hatuwezi kuongea hizi haki bila ya kutugusa Chama cha Mapinduzi. Ukisikiliza wakina Mdude Nyagali na watu wengine wote
Ndio,
waliingia kwenye mateso kwa sababu walitofautiana na Chama cha Mapinduzi. Wote wakina Lema wamekimbia, watu wameokota, watu wameokota kwenye viroba na mambo yanayofanana kama hayo. Sasa vyama vyote duniani vinavyoongoza huwa vinaacha footprints. Yaani, nitoe mfano kule Afrika Kusini tunajua kabisa jambo fulani likitokea ANC watareact vipi. Kuna chama cha Mangosuthu Buthelezi kwa mfano, tunajua kitareact vipi, tunafahamu. Wengi hatujawahi kufika Ulaya, lakini tunafahamu kwamba Labour inatawala vipi, Democrat inatawala vipi, Conservative inatawala vipi, samahani.
ndio.
Sasa Chama cha Mapinduzi kuna mambo makubwa matatu ambayo nayaona nikiangalia kwa muda mrefu, kuangalia kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi ni chama cha madaraka kwa gharama zozote zile ziwavyo. Chama cha Mapinduzi kiko tayari kabisa kuua watu kwa ajili ya kupata tu mwenyekiti wa kitongoji, kipo tayari kufunga watu kwa ajili tu ya kupata mwenyekiti wa kijiji, kipo tayari kununua watu, kutumia gharama zozote zile zinazowezekana kwa ajili ya kupata madaraka. Nafikiri na hii iko kwenye katiba yao pia. Ukisoma ile ibara ya pili sehemu ya kwanza madhumuni ya chama, utakuta kama sitakosea sana, kinasema kwamba lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika madaraka katika ngazi zote, imeeleza kwa urefu. Sasa yale maelezo yake ukiyasoma hayana neno demokrasia. Hakuna mahali Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba kitachukua madaraka ya demokrasia, hakuna. Sasa hiyo ndio taswira ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi kuchukua madaraka kwa vyovyote vile iwavyo, kutumia polisi, jeshi, mahakama, kuua watu, whatever.
lakini watahakikisha wanafanya nini. Hilo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, Chama cha Mapinduzi sasa hivi kina sura yake ya pili ni sura ya kutesa watu, ni sura ya kutesa watu. Umemsikia Mdude Nyagali, lakini wakina Mdude Nyagali wapo wengi sana.